Waendesha bodaboda zinazotumia stima au umeme mjini Mombasa wametishia kuandamana na kukataa kuhudumu na pikipiki hizo, wakilalamikia gharama ya juu ya utumizi na kuvunjwa kwa mkataba waliokuwa nao pamoja na kampuni ya Spiral iliyopewa jukumu la kusambaza pikipiki hizo. Samuel Ogutu ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa bodaboda Mombasa amekashifu dhulma ya gharama ya juu wanayosema Spiral imewalimbikizia, akisema wamekiuka mkataba wa malipo ya kila siku na ada za kuongeza umeme pikipiki.
Juzi tumesikia betri imepanda kutoka kwa shilingi 215 mpaka shilingi 300. So ukipiga hii mahesabu na hali vile iko sahihi, vile mnajua hali iko sahihi, vijana wanaona kwamba wamedhulumika. Nimepanda bila hawajaarifiwa, hawajaambiwa chochote, wamestuka tu imepanda. Kama Mombasa tumekataa hiyo, na tunasema na tunataka hii ifikie mpaka president ya kwamba ulipokuja Mombasa hapa ukilaunch hii pikipiki ulituambia hii pikipiki inakuwa bei rahisi zaidi, bei ya chini zaidi, na tukakupigia makofi. Sasa saa hii hata mwezi miwili jaisha ishakuwa juu. So kama hautaingilia kama president ambapo launch hii kitu tutaikataa na itabidi turudi katika ile pikipiki zetu za kawaida.
Ni kauli yake Ogutu ambayo ilitiliwa pondo na naibu wake ambaye amesema kuhudumu na pikipiki hizo kumekuwa kero na ghali mno inapolinganishwa na zile zinazotumia mafuta petroli, akielekeza kidole cha lawama kwa usimamizi wa Spiral.
Ya kwanza tuliangalia mambo ya bei ya mafuta vile inaendelea, na ukiangalia Spiral Bike advantage yake tulikuwa nayo kwamba hii bei tukienda kuswap station tuna swap at 215, ilikuwa ina manufaa kwetu. Leo hii ukienda uniambie una swap at 290, hiyo inamaanisha ile pesa ambayo nilikuwa napata naenda nayo nyumbani, inabidi niingie kwa mfuko nitoe nipatie management. Tuliambia management, ikiwa nyinyi mnaenda hasara as far as Spiral Bike are concerned, anzeni na nyinyi kuangalia, je, huko kwenu ambako mko ni loopholes gani ambazo mko nazo mnaweza mkazifunga ili mbaki na pesa.
Aidha, Josephat Musyoka ambaye ni mwenyekiti wa pikipiki hizo gatuzi la Changamwe amefichua kuwa ni pikipiki zinazoshindwa kupanda milima mbali na vipuri vyake kuwa ghali kupita kiasi, kinyume na matarajio yao.
Watoto ambao tunasomesha. So kwa sasa hii pikipiki imeanza kuwa kero kwetu, ukizingatia kwamba walituambia katika barua, ndugu yangu ameonyesha hapa, hii contract inaeleza kwamba hata iko na free service ambayo ni ya miaka 3. Cha ukweli mwezi mmoja hujaenda. Tumekuwa tu ni pita pata shuka za hawa watu, kiasi ya kwamba wanakutengezea na pesa unalipa, na wao lazima ni wao tu wanaweza tengeza hizo pikipiki. Cha ukweli na spare parts ziko juu. Sasa tukilinganisha na zile zetu za mafuta zenye tulikuwa tutumia awali, unapata kwamba afadhali kule. Leo hii wameleta pikipiki zaidi ya 2000 ziko kwa showground yao, kwa showroom yao. Zitaenda wapi? Maanake sisi wenyewe tushazikataa na kwa ground watu wamekataa. Ina maana kwamba ile watamaliza, wataangalia ni wapi wataenda kuuza hizo pikipiki. Cha kweli hivi Mombasa County tumewafefa watu, tumewabeba, tukizingatia kwamba kuna nyakati inashindwa kupanda milima, lakini hivyo tunabembelezana na hiyo pikipiki ili tupate chochote kwa mfuko.
Leo tumekuja kwa mambo mawili, ambapo ya kwamba ni bei rudi 215, na kama sio hivyo pikipiki zetu kama zilisagwa ama kokote zilioko tutaregeshewa leo, tuende na pikipiki zetu, maana maisha tulianza bila hata wao.
Hata hivyo, mkuu wa mauzo kutoka Spiral Raymond Robert akijibu malalamishi hayo amesema kwa sasa wameandaa kikao na wanabodaboda hao kuwaelezea zaidi kuhusu yaliyomo kihalisi katika mkataba waliosaini pamoja nao.
We are here to talk to them, try and make them understand that still someone can save more, even with the new prices as compared to a fuel bike. Bado unaweza kupata mapato zaidi as a boda boda guy using the savings from fuel. Part of the contract in terms of the clauses clearly says that as the general or special conditions, the company can alter that. And matter to us, if you compare the prices to which we charged versus other EVs, we are still again 20% more affordable. If you compare with what they were actually paying, and for those who also took loans, they are paying less, 50% of what they are paying using our vehicles. So at the end, they are still the beneficiaries.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.